Hakuna hatari yoyote inaweza kupelekea meli ya Titanic kuzama. Meli hii haiwezi kuzama. Ni usumbufu kidogo tu unaweza kuwakuta abiria, lakini meli ya Titanic haiwezi kuzama. Hayo ni maneno ya aliyekuwa makamu wa rais wa kampuni ya White Star Line, Bwana Benjamin Franklin, akizungumza na waandishi wa habari mapema kabla ya meli ya Titanic haijafanya safari yake ya kwanza kutoka Southampton kuelekea kule katika jiji la New York City, Marekani. Lakini wajuzi wa mambo walisema juhudi za binadamu sio kitu katika mipango ya Mwenyezi Mungu. Tunazungumzia meli ya Titanic. Ukisikia meli ya Titanic una maswali mengi sana ya kujiuliza. Kwa nini meli yote kubwa vile iliweza kuzama? Ajali ni kitu cha kawaida sana, lakini kwa nini watu wengi sana waliweza kufariki? Je, kulikuwa hakuna vitu vya kuokolea? Swali ulilonalo. Lakini kitu kingine, ilikuwaje mpaka meli hiyo ikazama na watu wote wakaweza kufariki, watu takribani watu 1000? Nini kilitokea? Au ni mambo ya kafara? Sawa, kuna maswali mengi ambayo uko nayo, majibu ninayo leo, ninakukabidhi katika ubongo wako. Karibu sana tufahamu mambo mengi sana ambayo yaliweza kutokea katika meli ya Titanic ambayo inawezekana haukuwahi kuyafahamu sehemu yoyote ile, lakini leo wacha tuenjoy pamoja tufahamu mambo mengi sana kuhusiana na meli ya Titanic. Mapema mwezi April mwaka 1912 katika bahari ya Atlantic, meli ya Titanic iliweza kugeuka kaburi la halaiki ya watu zaidi ya watu 1000, huku mamia ya waliofanikiwa kujiokoa wakabahatika kutoka nje na kuacha mali na kila kitu cha thamani ambacho waliambatana nacho siku ile. Habari hizi zilikuwa ni habari nzito sana, kamwe hazitokaa kusahaulika katika maisha ya binadamu. Lakini pamoja na uwepo wa nadharia nyingi sana juu ya usalama katika eneo ambalo meli ya Titanic ilizama mwishoni mwa mwaka 1912 na miaka kadhaa iliyofuata, makundi machache ya watu waliokuwa na uchu wa kutafuta utajiri walijaribu sana bahati zao kwa kuzama chini ili mradi tu waitafute meli ya Titanic, angalau waweze kukomboa na kuokoa mali na vitu vya thamani vilivyoweza kuzikwa katika meli hii. Mazoezi haya yalifanyika miaka kwa miaka bila ya kuweza kupata mafanikio yoyote yale, ambapo zipo sababu nyingi zinazoshinikiza hili. Miongoni mwa sababu hizo ndizo ambazo leo tumekutana hapa, nitakujuza mengi sana. Utabaki mdomo wazi kwamba je, ile meli ya Titanic ilikuwa ni meli ya Freemason au ilikuwaje? Ambapo eneo sahihi ambalo meli ya Titanic iligonga mwamba wa barafu, ripoti za kiintelijensia zilieleza kwamba eneo la mwisho katika safari ya Titanic kuweza kurekodiwa lilikuwa limeweza kurekodiwa masaa 4 kabla ya ajali kuweza kutokea, ambapo meli ya Titanic ilituma taarifa kwa simu juu ya mienendo ya safari nzima ya meli ya Titanic. Lakini mara baada ya ajali kuweza kutokea, iliwapa ugumu sana wataalam kutumia eneo ambalo meli hiyo iliweza kutoa taarifa masaa 4 kabla ya ajali hiyo kuweza kutokea. Walijaribu sana kutafuta chombo hicho ambacho kiliweza kuzama, hawakupata matokeo yoyote yale kutokana na direction na ruti ambao walikuwapo. Haikuwa rahisi kuweza kutumia eneo lililoweza kurekodiwa masaa 4 kabla ya ajali hiyo kuweza kutokea. Lakini pia mara baada ya kugonga mwamba wa barafu, hakuna mwanasayansi au injinia wa mitambo ambao waliweza kubaini ni umbali gani meli iliweza kujivuta kutoka eneo ambalo barafu ilikuwepo. Hasa mara baada ya kuzima injini, wataalamu waliumiza vichwa sana, lakini hawakuweza kupata majibu. Lakini pia wakati tunayajadili haya, tugundue na tukumbuke kuwa hapa tunazungumzia teknolojia ya mwaka 1912, teknolojia ambayo licha ya ukubwa na umaridadi, vyombo hivi havikuenda bali kwa msaada wa moto mkali wa makaa ya mawe. Kufuatia hayo yote, ilichukua miaka zaidi ya 60 baada ya kuzama kwa wanasayansi ili waweze kugundua meli ya Titanic ilishavutwa na matope au vipi, na kama ilizama, ilizama chini ya maji kwa umbali gani. Hatimaye ilipoweza kuhitimu mwaka 1985, wakati dunia ikiwa inapitia katika kipindi cha mpito cha vita baridi kati ya Marekani na Urusi, vikosi vya wanamaji vya jeshi la Marekani vikiongozwa na ofisa Robert Ballard vilikuwa katika operesheni ya kisayansi ambayo ilihusisha utafutwaji wa manowari mbili za Marekani zilizoweza kuzaniwa kudunguliwa na majeshi ya Urusi miaka ya mwaka 1960 huko. Sawa, wakiwa chini ya bahari zaidi ya maili 2.37, mitambo ya sayansi ilileta taarifa kwa picha zilizoweza kupigwa chini ya bahari.
Picha ambazo mara baada ya kuangaliwa kwa kina iliweza kugundulika kuwa ilikuwa ni meli ya Royal Mail Ship, yani meli ya Titanic, ambayo kwa wakati huo ilikuwa imetimiza miongo 6 ndani ya sakafu ya bahari ya Atlantic. Upatikanaji wa meli ya Titanic ukaja kuamsha mambo mengi sana yaliyoweza kulala. Hamasa ikaweza kuamka, huku baadhi ya watu wakidiriki hata kudai kwamba kuna uwezekano meli hiyo basi ikaweza kuvutwa na kutolewa nchi kavu, swala ambalo halikuweza kuwezekana, ya kuwa meli hiyo ilitajwa kuwa ni kaburi la zaidi ya watu 1160, kwani kati ya takribani watu 1500 waliofariki ni miili 340 tu ndiyo iliweza kupatikana ikielea katika maji. Zaidi ya maiti 1160 ziliweza kupotelea katika maji, na huku nyingi zikizaniwa kunasa katika chombo hicho. Zimekuwepo habari za kuwa abiria waliokuwa katika daraja la tatu walifungiwa milango mara baada ya kutokea kwa ajali hiyo, na kuacha abiria wa daraja la kwanza waweze kuvushwa na boti ili waweze kuokolewa, na waliopo katika daraja la tatu wao watulie kwanza, watu wa daraja la kwanza na la pili waweze kuokolewa. Katika hili haijatoka kauli iliyoweza kuthibitisha habari hizi, lakini ni kweli katika meli hii watu walitengwa na abiria wa daraja la tatu walikuwa ni abiria zaidi ya 700, yani nusu ya abiria wote wa meli nzima walikuwa ni watu wa daraja la tatu, na katika hawa ndio waliweza kufariki maji. Abiria wa daraja la tatu walikuwa ni wengi ukilinganisha na madaraja mengine. Waliweza kuokoka wengi walikuwa ni abiria kutokea daraja la kwanza na la pili, hasa hasa wanawake na watoto. Na hii inatoa uzito sana katika kauli ya kuwa abiria hawa waliweza kuwekewa vikwazo kuweza kuifikia boti mapema, ndio sababu kubwa wakaweza kufariki kwa kiasi kikubwa sana. Achana na hilo, kuna baadhi ya watu walimlaumu sana Captain Edward Smith juu ya uzembe uliopelekea ajali hii, lakini wanasahau ya kuwa wakiwa katikati ya safari hii, mwenyekiti wa kampuni iliyomiliki meli hii, meli ya Titanic, Bwana J. Bruce Ismay, alimuita Captain Edward Smith na kumtaka aiache meli itembee katika spidi yake ya mwisho. Lengo lilikuwa ni kutaka kufika New York City mapema. Tofauti na ilivyoweza kukadiriwa, spidi ikaweza kuwagharimu. Labda kama angekuwa katika mwendo mdogo, inawezekana wangeweza kukata kona na kukwepa mwamba huo ulioweza kupelekea madhara. Hakuna anayefahamu ukweli na ajali tayari ilishatokea. Kitu kinachokera ni kuwa baada ya meli kuanza kuzama, Bwana Ismay ambaye yeye alitoa wazo la kuongeza spidi, yeye aliweza kujipenyeza katika boti za wanawake na akaweza kutoka akiwa hai, huku watu walioweza kuwashauri wao wakaenda na maji wakaweza kufariki. Kuna mambo mengi sana ya kuzungumzia katika kisa hiki, lakini nigusie tu kwa kiasi kidogo sana katika filamu ya Bwana James Cameron ya mwaka 1997 inayofahamika kama Titanic. Kama utatoa vipande vyote katika filamu ile ambayo vinazungumzia present day, basi filamu itabaki na masaa 2 tu na dakika 40, muda ambao ndio naaminika meli ya Titanic ilitumia kuzama yote katika maji. Licha ya filamu hii kuwa inspired na ukweli wa ajali yenyewe, ukweli ni kuwa ni kiasi kidogo tu uhalisia wa ajali hiyo ndio unapatikana katika filamu ile. Matukio mengi yaliweza kuundwa kwa ufundi wa mwandishi na mwandaaji Bwana James Cameron. Ndiyo, kuna mambo mengi sana ambayo yaliweza kutokea katika meli ya Titanic, lakini wengi wakaweza kuhusisha na habari za kiimani kwamba inawezekana yale maneno ambayo aliweza kuyazungumza captain kwa mara ya kwanza kabla safari hii kuweza kuanza, inawezekana ndiyo yaliweza kuiponza meli hii ya Titanic, na Mungu akajibu kwamba mimi sishindwi katika kitu chochote kile. Mungu hajaribiwi. Katika nadharia ya kiimani iliweza kuhusishwa nadharia hiyo, lakini kwa nadharia za kawaida inasadikika spidi ndiyo sababu kubwa ya meli hiyo kuweza kuzama. Sasa kwa leo, wacha niwatakie siku njema, tukutane hapo katika siku nyingine kuweza kutizama mengi makubwa ambayo yaliweza kujiri katika meli hii ya Titanic. Karibu sana. Hii inaitwa The Great Box.